Na yangu ni kutuambia tuwe consistent na never give up. Endelea tu na hizi vita, tutashinda one day. Na nitaanza kwa kujibu swali la huyo mtu ameuliza. Sasa kama in case ACT, chadema, ACM Mageuzi ishinde uchaguzi na hii katiba ambayo tuko naye, si pengine watakosa kuleta mageuzi ya tupate katiba mpya? That's a hypothetical question na haingii akilini mwangu vile mtu kama Mheshimiwa Lissu anaweza kuwa rais akose tulete katiba mpya, lakini hiyo tuliwache, maanake hilo halijatendeka. Nikuje kwa hili, mimi nitoe msimamo wangu kwanza. I declare my stand. Me, I'm for going to election and for voting. Mimi naunga mkono kwenda uchaguzi na kupiga kura, na sababu ni hii, na sababu ni very simple. Kama vile mzungumzaji mmoja hapa amesema, na nilisema hivyo last week, ilikuwa nafikiri ilikuwa ni Thursday, tukikosa kwenda kupiga kura, CCM vile itafanya, itachukua au vyama bandia, vyama bandia is briefcase, tunaziita briefcase political parties, zitaweka watu wao, ni simu tu watapiga kwa dead papa na hapa na hapa, wape majimbo hao watu, wape majimbo 50, majimbo 70, majimbo 80, basi na uchaguzi utakuwa umefanyika. Now sisi ambao tulikataa kupiga kura, on what basis are we going to argue our case? Tuta argue kesi yetu kwa msingi gani? Uchaguzi uliitwa, mlikosa kushiriki katika huu uchaguzi cha kuwa na katiba mbaya, na je, mnaleta malalamiko gani? Unaona, lakini hiyo ni pande moja. Tuchukulie pande ingine, tumeenda uchaguzi na kura zimeibwa, maafa yametokea, watu wamepigwa na nini na nini. Now we can build up our case on that. Tunaweza jenga kesi yetu na hapo. Yes, tulienda, tulikuwa katika jimbo la Mbeya mjini, jimbo la Kawe, jimbo la Arusha mjini, Iringa, wapi wapi, Tarime vijiji, wapi wapi, na watu wakapigwa, watu wakakatakatwa mapanga, wakala watu wakarushwa nje, kura zikaletwa zingine, na watu wakatangazwa washindi ambao ni wasisi ambao sio halali kushinda. Now that way tuna ushahidi mbele ya macho ya sio tu wa Tanzania wenzetu, lakini mbele ya macho ya Afrika na dunia nzima ya kwamba kulifanyika hivi na hivi na hivi na hivi ndivyo kuliendelea. Kwa hivyo huu uchaguzi haukuwa halali, ulikuwa ni batili sababu ya mauaji, utekaji na ile mambo ilitokea wakati wa siku ya kupiga kura. Lakini tukitaka kuja hatuwezi teka kesi namna hii. Lakini nichukulie nizongelee kuhusu how are votes stolen from the polling station. Kura huibwa namna gani katika kituo? Kwanza kabisa Tanzania tuna shida moja kubwa sana because we still use manual voting. Sijui manual voting nitahitaji kutumia makaratasi kupiga kura na nini na nini. We don't use electronic systems. Hatutumii mfumo wa teknolojia kupiga kura. Kule kwetu Kenya nishaeleza sababu hiyo inatusaidia sana. Unajua baada ya matokeo kumalizika katika ile polling station, kile kitu kimoja, una scan ile, unatuma mara mbili, moja katika kituo cha jimbo na ingine Nairobi. Na shangazi cha ajabu ni kwamba ukipiga scan hiyo mashine kanakaa kama kitu kama ka iPad hivi. Ukipiga scan mara mbili, that system it locks itself down, inajifunga ukishaitumia mara mbili, ukishatuma hiyo mara mbili, na ikishatuma hiyo mara mbili na ikishajifunga, ukitaka kuifungua uitumie tena mpaka uipeleke Nairobi headquarter. Hiyo inasaidia na inasaidia kwamba huwezi mmaliza pale, mmetuma mara mbili, halafu mtu aende huko nyuma ya pazia na nini ageuze atume nakala nyingine ya matokeo. Huwezi fanya namna hiyo. Kwa hiyo huwa inatusaidia sana. Lakini tuje hapa Tanzania ambapo hakuna teknolojia kama hiyo. Kura huibua wakati mtu anapata kura 20, tuseme amepata kura 20, lakini huyo ndiye anatakiwa na ashinde na chama tawala, inaongezwa inakuwa kura 200. Kwa hivyo anatangazwa na kura 200. Mtu mwingine amepata kura 2000 ambaye ni mpinzani, ndiye mshindi halali, lakini zinapunguza zinakuwa kura kama 70 au kura 40 peke yake. Na hiyo hutokea wakati gani? Hutokea pale wakati watu wanahesabu kura na nini na nini. Sasa maoni yangu ilikuwa nini, na hii ndio ombi langu ningetaka tufanye wakati huu. Kwa nini tusihakikishe ya kwamba katika kila kituo kuna wakala wa kila mtu? CCM ana wakala wake, Chadema ana wakala wake, na watu wengine wote wana wakala wake, na sanduku liangaliwe halina kura, watu waanze kupiga kura, hakuna kuondoka hapo, kura zihesabiwe hapo. Tukitoka tutajua huyu amepata kura 20, huyu kura 100, Kura 70 na nini na nini, na matokeo yote hapo iwe saini na wale wakala wote. Manake tukifanya namna hiyo tutazuia kuiba. Tutajua kwamba katika hiki kituo cha kupiga kura fulani wakala wake ameweka saini na ameridhika. Yule mtu ambaye alikuwa anamwakilisha yule mbunge wa pale amepata kura 100 na ndio hiyo imepatikana, ndio imejumuisha yote na hiyo ni 100, mwingine 70, mwingine 1000 namna hii. Kwa nini tusijaribu kutumia hiyo mbinu? Na sababu ya kusema hiyo ni rahisi, ni sababu ya kitu rahisi. Ninarudia tena, tukikosa kwenda kupiga kura, CCM iweke watu wale briefcase katika wakati wa kupiga kura, iwapatie majibu hata 100, maana wale watakuwa ni watu wao tu, lakini wamevaa gozi au nguo za upinzani. Unafikiri tutakuwa na kesi gani? How can we prosecute our case in the eyes of the world or in the international community that okay, election was called, you never participated, you never went to election, so what is it? Let people continue until 2030. Watu wataenda mpaka 2030. Lakini ikitokea hivi, nimesema tuna wakala wetu katika kila kituo na anakisha kila kitu kinaendelea, wapigwe na polisi pale au wapigwe risasi na nini, watupwe nje, mabox ingine nje nake, hiyo mambo yote tunaweza kuirecord and that way we can prosecute our case. Kwa hiyo mimi niishie hapo Shangazi, na niseme ya kwamba me am for people going for election, watu waende kupiga kura. Na nirudie, nitoe huu ambao nirudie last week. Hatukuwa wakati wa kule Zanzibar. I hope watu hawajasahau mwaka 2015 uchaguzi kule Zanzibar. Sheikh Maalim alishinda Maalim alishinda uchaguzi. Alishinda uchaguzi. Hiyo ni kitu zote tunajua. Alishinda uchaguzi, na aliposhinda ule uchaguzi ulifutwa kinyume na katiba, na Sheikh Maalim alikataa kushiriki katika uchaguzi wa marudio kama watu wanakumbuka. What happened? CCM walienda wakaweka watu wao, life continues as usual. Kwa nini tunasahau mambo rahisi namna hii? Why don't we take that scenario as an example of what will happen in 2025 if we don't participate? Kama hatutashiriki katika uchaguzi, afadhali tuingie katika uchaguzi na watu wapigwe na nini na nini, mambo ifanyike, waibe kura, tuwe tuna ushahidi na kila kitu. At least tuna kitu cha kusema tulishiriki na nini na nini, lakini tunaona vile kulitokea. Lakini kama hatukuenda, how tutajitetea namna gani? Tuta protect kesi yetu namna gani? Nafikiri watu wananielewa. Wacha nimalizie hapo, shangazi.
Shukran sana, asante sana Mwaura. Lakini hii ambayo nimeileta kwa mfano kwamba mgombea wa urais anaweza akabaki peke yake, ina maana hata tukisusa tuseme vyama vyote vikisusa, akibaki Samia, yeye anaweza tu akaendelea akasema amepata kura ya ndio akapatikana. Kwa hiyo kama unavyosema ni kwa Kiingereza unasema ni double edged sword, yani ni upanga ambao unakata pande zote. Tukienda pia tunahalalisha uharamu huu, na tumeona kwamba ule uharamu umeshapangwa kisheria, kwa sababu unajua ukisoma tu sheria hapo unaona tayari kuna mushkil. Kwa hiyo nadhani hapo kuna dilema kubwa, lakini kitu ambacho nadhani tunakubaliana ni kwamba katiba mpya lazima iwepo kama demand. Kama haitakuwepo kama uhalisia, basi kama demand lazima iwepo katika kama sehemu ya kampeni ambazo zitakuwa zinaendelea. Sasa naomba tu usubiri, usinyoshe mkono kwanza.